Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Mwanae kidogo tunaona kama anataka kukimbia mji hivi. Nataka tupate maoni yake. Mama vipi kwanza?
Safi.
Vipi hali yako?
Ah, nzuri.
Sasa mbona ukatozeshia Salama haraka haraka, watu wengine walikuwa wanamtaka?
Salama kwanza, ule watoto wa mjini hapa hawamuwezi. Ndio maana kampata Juma, na Juma unajua ukimshikia akili, Juma ni mwanaume mmoja hivi ambaye anashikika akili kiwepesi. Na nikakutana kaingia kwa wataalamu wa kushika watu akili. Sasa mwanangu kashamshika Juma akili kamjaza. Unavyowaona sasa hivi wanarudi zao Morogoro. Bwanangu ni anapenda kilimo.
Salama.
Anapatana na kilimo. Yaani ni mtu mmoja hivi ambaye anapenda kujishughulisha kiukweli, apendagi kujibweteka. Hicho ndo nashukuru Mungu kanijalia mama, sisi sina spidi za kujishughulisha sana. Kwa nguvu inatoka kule, mchele ukivunwa tu mimi huko kibosi.
Sisi tunavyoonaga Salama hawezi kuongea ongea, tunajoga na kazi labda hawezi kufanya.
We, yuko vizuri yule kwenye kilimo. Na ndio hicho anachotaka arudi zake huko akalime.
Ni mtu fulani anayependa sana maendeleo. Maana huwa anasema tu tangu juzi, mimi tangu nimekuwa na huyu mwanaume sasa hivi tuna maendeleo sana, sio kama mwanzo.
Hata familia yake ikiulizwa, Juma sasa hivi kama mtu mwingine sana, ni mtu ambaye pia anasikiliza hata ushauri wa mkewe. Kumbe Khadija alikuwa anampeleka lesi tu. Kwa sababu uchawi mwingi ndio maisha yanaendelea. Hapana, alikuwa anafeli. Bwana Juma ipo vizuri. Mimi mwenyewe mkwewe tu, lakini nimekubali.
Hii ya kwenda kijijini kwamba wanaenda kijijini wao wamependa au ndio hivyo wanalazimishwa na Khadija?
Hawalazimishwi na Khadija. Salama unajua hata alivyokuwa ameondoka ameenda Sumbawanga, alikuwa pia analima.
Okay, kweli Sumbawanga na kulima damu damu.
Ehe, kaacha huko saizi kuna watu watamnanili kishika kwenye mavuno ataenda kuvuna vitu vyake.
Ana mpaka shamba lake kabisa au ana kodi?
Analo la kwake kanunua. Ehe. Na sasa hivi anarudi hivi anataka Morogoro akalime mpunga. Ndio miezi hiyo kuandaa mashamba, kwa ndo anataka aondoke wakaandae mashamba. Ataenda na mumewe.
Sisi tulivyoona vile tujua labda anamkimbia Khadija bwana.
Kwa kweli Khadija hamuogopi kwa lolote wala kwa chochote. Anamuogopa nini yule pimbilisu, si Tundu Lissu mpaka Tundu Lissu. Kibiligizi kile anakiogopa nini? Na kina maajabu gani kenye kishakuwa chizi na chenyewe. Siku ile na Juma pale anamsifia unafiki, anamwambia oh, mimi nakupenda wewe, sema tu kwa sababu ya uchawi. Juma hana lolote analompenda. Alikuwa anamuenjoy tu, alikuwa anamsolola tu ili mradi amalize pale aondoke, mahali alikuwa anawekea jamu. Wakaona kama mtuliza mke wake, tulia tu hapa nimliwaze aondoke, na kweli kaliwazwa yule dui.
Kaondoka amefurahi mwenyewe.
Haya. Kaondoka na amani tena, na mimi napendwa, upendo upendwe wewe. Unapendwa wapi? Mtakao kwa mle nyama za watu mpaka muelewe. Maana ndo maisha yao waliojichagulia. Yaani uchawi sasa hivi wale usichokijua umewaaffect familia yao wote waliokuwa wanashiriki kwenye ule uchawi. Wote ambapo ni mama yake, mama Hasani pamoja na yeye. Wameshaathirika kisaikolojia na uchawi. Sasa wanahaha. Khadija ndo kabisa nyota kaipoteza, anayemtongoza nani?
Amesema yeye kuna wanaume wengi wanamtongoza.
Watu wanafanya kumwambia Juma ulikuwa unapotea siku zote, ulikuwa wapi? Yaani wanafanya kumshukuru. Na vile vile na hivi Salama anavyomuondoa kwanza hapa pia itamsaidia kwa upande hata wa familia yake watafurahi. Kwa sababu naye alikuwa anakaa siku zote anabweteka na wanakaa na huyo nanilia kwao. Sasa Salama ale maisha hata yaweza ya kuishi ukweni kidesign vile. Kwa hiyo ndio maana wanataka wakitoka huko wakishamaliza wakishavuna watarudi na watakaa kwenye chumba chao watapanga.
Yaani watakuwa na nyumba yao wenyewe sasa.
Kwa sababu yule kwenye kilimo chake akitusua tu ananunua hata mamani magofu yale anatengeneza analikarabati anakaa.
Kilimo kweli kinawapa hela kiivo, wanaenda tu kama ili kidogo sio mbaya wapoteze poteze.
Kwa sababu Salama ana idea nacho. Kwa hiyo ndio maana hata kitamuumiza nani Juma akili sana.
Okay, tulikuwa tunaongea na mamake Juma akatuambia yeye hata mimi nataka kama mwanangu atulie, Juma atulie. Namwambia kabisa Salama mpe vidawa kidogo atulie. Hii ya nini?
Vidawa lazima, lakini huwezi kuwa na mapenzi ukitaka yawe konki bila kuvinyunyizia. Kwa sababu wanaume sasa hivi akili zao ni hazieleweki. Kwa hiyo ili akae aeleweke, usimfanye zezeta akapitiliza akakuosha vyombo akakupikia ukampiga. Unamweka sawa tu. Sio kwamba wale wengine kule anakuwa hawaoni, ila anakuwa wewe nyumbani una heshima yako. Anakurespect kama mke. Sio eti wewe nje ugaragaze watu mpaka dharau zifike mpaka nyumbani. Usimfunge. Nimemwambia sasa yule afungwe kwa taila. Yule anasetiwa. Heshima nyumbani ishike mkondo wake. Kama wanatulia hivyo wanalima, ndio jioni umkatazi akazunguke ajue mji, lakini baadaye anarudi wapi?
Nyumbani. Sio eti ukae na mtoto wa watu hapa mara kuna nazi, ule ni ujinga sasa.
Lakini kuna watu wanafanyaga hivyo. Kwa nini watu wanafikiaga mpaka stage hiyo?
Sasa limbwata lile mbaya, afu sio zuri pia, linamuasili mtoto wa watu. Sababu limbwata lile wewe ni la kienga. Na kwanza hata wanawake wanaofanya sasa hivi ile limbwata ni wachache sana. Wewe limbwata nyama ile inawekwa mpaka inaoza ndio mtoto watu unampa ale. Sasa ule si ujinga, unamlisha mwenzio uchafu.
Kwa zezeta hapo.
Yaani yule ndo anakuwa hapo kuna nazi. Kibosi umeleta bao. Yaani unampiga na wala akwambii kitu wala ni sana sana atalia atakuomba msamaha. Sasa yale sio maisha. Baba kwenye nyumba lazima awe na heshima kama baba. Ili ijulikane hii nyumba ina baba na ina mama.
Mama Salama, hii huwa inafikiaje mpaka mwanamke anaamua kumloga mwanaume?
Wanaume kwa sababu wana vilanga. Wanaume wote Tanzania, wanaume wote dunia nzima, baba yao ni huyu. Mama tu ndo wametofautishiwa. Lakini wote baba yao ni huyu kwa sababu akili zao wote ziko, yani kama sasa hivi labda nikwambie kwenye ulimwengu tunaoishi sasa hivi, wewe ni masingo mama wengi.
Ndio.
Kila mwanaume anakuambia mimi napambana nini, napambana ni force nifanye maisha yangu. Mwingine hata anajidanganya mpaka leo unapambana ni force niende South Africa. Wewe South Africa alienda babako. Familia yako gani ilishakwenda South Africa mpaka ukaforce uende South Africa? Kabisa mtu anakaa anamaliza akili zake eti anamaliza ujuzi, yani mimi na force mwanangu mimi South, yani ngoma mimi South. Wewe familia yenu nani yuko South labda anakufanyia mpango? Familia yenu nyinyi wote ndugu zako wameenea sana, wako Chanika. Wamezunguka we Mbagala, ndio familia zenu zilipogotea hapa. Lakini wewe unapambana eti uende South, una mjomba wako kule. Ndio nyewe mnaenda kule mnapigwa bastola kuja kuwapa stress wenzenu kusafirisha maiti kuleta Tanzania. Kwa hiyo msiwafanye hivyo. Ingawa wanaume sasa hivi mnawazingua hao wanawake wenu, ndio maana mimi sitaki hata kuishi na mwanaume sababu dakika moja nitakuja kuua toto la mtu, familia inchukie, nitaliua jitu. Sasa mimi ndio maana najikuta mwenzako mimi ni bora niwe single. Ila kwa Salama nimemruhusu mloge Juma kidogo ili akili yake ikae sawa, angalie familia, akumbuke Salama ana watoto yule. Ina maana akimpa yule 3,000, mimi akinipa 2,000, watoto wa Salama wameishi. Ushaelewa? Asili loge likapitiliza likawa taira.
Kashindwa kufanya kazi.
Tesa maji Juma mwenyewe lishachukuliwa msukule sana lile. Lishateswa na mama Khadija sana, sasa nitakuwa tulilogwe kidogo. Likizidishwa likilogwa ile mama tumeliharibu toto la watu. Sasa la nini ukienda chooni unalo. Yule ukililoga sana ukienda chooni linakusimama mlangoni. Sasa yale sio mapenzi. Ni eka eka atakutia stress ule hata uambiwe habari za saizi nje. Na kati kuna saa lazima uwape nafasi na wanaume wengine nao nje wakutongoze. Kwa nini wewe ukae mwanaume mmoja umezaliwa naye? Kama Khadija kabisa ni mimi Juma. Umezaliwa naye. Juma kaweza kuachana na wazazi wake ashinde kuachana na wewe. Kuna saa yani yule Khadija anaboa. Yaani yule angekuwa mwanangu kwanza ningempiga ngumi nyingi hapo ndani namweka akili sawa, alafu namwambia oya, kubali kutongoza hata na wanaume wengine usilete uboya wewe. Wewe unataka ung'ong'ene mwanaume mmoja, wewe umekuwa Bikira Maria.
Wanaume nao wanalalamika kwamba wanawake sasa hivi hamjatulia ndio maana hawataki kuoa.
Na wao ndo wanatufundisha umalaya. Sababu mimi nimekaa ndani. Kama ninavyokumbuka nishai kusema, nimekaa ndani mimi. Sipaki losheni, mama yangu ananiambia, mimi sipendi wanawake wanaopaka losheni. Basi mapenzi tulivyokuwa wapumbavu, ukiambiwa vile wewe unaachana na zile losheni. Unamsikiliza baba akasema. Sasa kesho nenda kamkute baba na hawala. Hawala ni mweupe. Baba tena unamkuta anahudumia, unakuta kule kuna message, unapaka losheni gani? Wewe kaka ulioniambia mimi niache losheni. Leo unamuuliza leo anapaka losheni gani? Ndio pale unapoona huu ni ujinga. Unarudia losheni na wewe ukitongozwa nje fresh tu. Maisha yaendelee. Utakutana usiku ndani.
Unakuta mke mwenzio amejivua gamba.
Yaani bwana Yesu ndio kapaka ile nani za mtandaoni, mara zile unaambiwa zinatoa mpaka sugu. Hizi zingine mara umekuwa mweusi kama Salama, kesho umekuwa mweupe, basi eka eka zinavyotupa hizo losheni na zinatutesa jamani. Maana leo umekuwa mweusi hapa sasa utasema sipaki na paka, ila ndo ishakataa nchi. Unasubiri tena lile bomu lizimue. Yaani wanatuchosha, bora hata serikali inavyokataza mikorogo.
Kataza si ndio mtarudi kwenye line.
Mimi sasa hivi wenyewe nikiwa ndani mimi nikijua namba zenu mimi nawatrendisha tu, maana wanatuchosha. Wakamateni wote tuachane na hii mikorogo maana inatutesa. Kuna saa unang'aa wewe mpaka unavutia watu. Kuna saa bwana kama umepigwa bomu.
Lakini si ndio nyinyi mnaitaka hiyo mikorogo. Kwa nini unasema ipigwe marufuku?
Kaka, si tunaitaka unaambia ukipaka mkorogo kidogo umeng'wazuka kiuso. Hata watu wanakuona, hasa wewe kae uso ti, baba uso ti. Mkikaa pale anajulikana mama nani baba nani.
Sasa ikipigwa marufuku itakuwaje?
Bora wapige wote tuwe weusi Tanzania nzima.
Kwa sababu wewe unapaka kwa sababu unaona na wenzako wamepaka sasa.
Si ndo mambo yenyewe kuiga. Unapaka losheni gani kakutajia umeenda umenunua. Wewe ulikuwa unapakaga hiyo au nshobo tu.
Matokeo yake ndio unabadilika rangi mara mbili mbili. Losheni ile ile imefika nusu unakuwa mweupe. Kitoka pale kwenda mbele unakuwa mweusi. Wewe unaelewa? Nimechoka mimi na malosheni.
Salama alituambia hatumii, hapendi mambo ya losheni hiyo, kuigiza maisha afanye. Afu vile vile tena anatuambia anaenda na shamba. Si ndio atazidi kuwa mweusi tofauti na nani?
Vizuri sasa si rangi yake nyeusi. Ni Salama sio mweupe, Salama mweusi. Sasa akienda kule shamba atajua mafuta anayopaka ndo hayo hayo, akikutwa na baridi akawa kiniga, akirudi mjini anapaka mafuta siku mbili tatu anang'aa tena.
Yeye anasema hapendi maisha ya kuigiza igiza kwamba awe mweupe awe nini, yeye anataka vile alivyo.
Ndio maana hatuendani, yeye kapooza. Mimi maisha ya kuigiza nayapenda. Ndio kama unaona leo nimebadilisha nywele rangi hii, kesho rangi ile, nayapenda hatari yani.
Kama Salama ungekuwa na mtoto wa kiume afu nasema bwana mshauri wewe mwanao awe mwanamke wa aina gani? Ungemshauri?
Ningekuwa na mtoto wa kiume?
Afu ndio inatakiwa mshauri bwana mwanangu oa mwanamke mwenye hivi hivi.
Mimi nisingemchagulia mwanamke. Tena angewezekana hata kaenda kumtafuta mmoja wa Kimboka. Kwa sababu gani? Wanawake kama wale wakija kwenye ndoa wanatulia kweli. Sio mwanamke anayetolewa kijijini akija hapa akakutana na ili jiji lilivyodabukwa. We, wale ndio wabaya hatari. Bora kaka wewe Kimboka. Mimi ningeambia mwanangu nenda Kimboka. Katafute size yako unaoipenda. Kama utalachula ndani yeye aende usiku huko akili kumkichwa. Ila wanawake wale ndio wanakuwaga wanatulia, hamjajua tu watoto wa kiume. Jana mke ambao limeshaaso, mchukue mweke ndani. Yule atatie na sababu sikashaaso sana. Kashasota sana na maisha, kashakutana na mambo mbalimbali, hizo changing za huko Kimboka, eka eka zake wanazijua. Sasa leo akakutana na wewe mstaarabu na unamhudumia vizuri. Yule hawezi kuletea mapepe tena. Sasa wewe kaioe ngoma Iringa ilete hapa. Losheni kazikuta huku. Yeye kaja mweusi kama chungu cha albadili. Lakini alivyokuja hapa akapaka losheni akang'aa. We, huyo mwanaume mwenyewe pia anamuona snitch. Yaani anawaza tu malosheni, anawaza nini, hata mume tena hawazi. Mwanangu mimi ningekuwa na mtoto wa kiume, watoto wote wazazi wenye watoto wa kiume usimchagulie mwanao mke. Ikiwezekana namwambia mwanangu katafute dangulo, katafute na mke huko koa.
Nenda Riverside.
Ubungo pale, Steno. Unatafuta kungombanisha na mzungu hapo.
Asi shida inachotakiwa si ni mke umpate popote.
Si ndio huko huko anaanzia pale Riverside anakuja hivi hosteli wapi anawapata. Ukutane na hao akina Asia wenye mangeu. Ui, sokombiso.
Okay, tunapomalizia hapa mwishoni labda unasemaje kuhusiana na ile Khadija mwenyewe, Salama, Juma ndio hivyo yani kama
Mimi ninachomwambia tu Khadija. Yaani tuseme wakati wako umeisha, usichokijua. Sasa hivi anaitrend Salama. Kaa kwa kutulia basi. Kaa kwa password ya Khadija. Fanya maisha mengine. Maisha yanabadilika. Mbona hutaki kukubali usingo mama? Kubali. Na utapata gubegube lako. Mbona wapo hata mtandaoni huko? Ingia Messenger, trendisha mambo unapata faster. Tena wanaume wa Messenger walivyo wengi. Alafu sasa hivi hata sio Waarabu wa kibongo. Wanavyohangaisha wenzao. Wanajikuta kama wazungu misa kutuonyesha mambo yao. Wanachosha. Nenda Messenger Khadija, mume utapata. Kwenye Facebook kule nenda pale kwenye kidude kimeandikwa Messenger. Umepata mume. Achana na Juma, Juma ni wa Salama na anahama hivyo, anahama anakuachia jiji uhangaike nalo. Imeisha.
Masalama amesema imeisha. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.